Totona.
Ntoma natii enaikash.
Totona dii.
Likae payian amu this is new face.
Kelotu oltung'ani aton tene.
This is a new face.
Huyo Farida.
Apai nko doi ena nkae. Maa enapa kata aata mulika mwizi amu maas inakata ele kasi nemaitoki kenya aitumia. Ai, kitejo taa dei eetae taa Kiswahili ormaasai, keetae Kiswahili ole Kimaasai.
Ntushula oltung'ani Kimaasai, ing'as ake alimu brief Kimaasai.
Ing'as ake airo ore peeku kuna kulie redioi
Amaa iyie iteru
Yes.
naidiko taa niteru naidikoki.
Nara osura kashoroo nanu.
Ata tenitoshoroi toshoroi.
Are you set?
Mungu awabariki, awe na pamoja na miradi za maji tuko nazo. Ledama anadanganyana na akuje hapa alete evidence ya kwamba hiyo mradi ambaye anaongelelea huko Loita iko mbaya. Na kwa nini hajatoa moja area yangu? Na mimi natumai tu hapo Bomet niliona ghorofa moja ikienda chini na ilikuwa ya mtu mwenye binafsi, na alijaribu sana kuijenga lakini ikawezwa na maji. Hata hapo ni mahali shallow kabisa, kusema kazi haijaisha na bado inaendelea.
Orkasi oosita Ole Ntutu tena county, esiai neitu kidol ilarin 10 nikitodua naa taata. Meeta emurua neme.
Naitwa David Kaliku, natoka side za Siana Ward. Na ningependa kuongeza kwa maneno haya wamesemwa na mandugu yangu hawa. Serikali ya Governor Patrick ni serikali inaelewa mashida ya watu. Tulicampaign na platform ya kusaidia watu, na kwa maoni yangu na kuamini bado hatujapotoka kwa yale tuliahidi watu. But again, we need to be specific kama wale watu ambao wanakosoa serikali, sababu kuna maendeleo, darasa kujengwa, barabara kutengezwa, kuna bursary kupeanwa, bado pia ni project, na kuna mambo mengine mengi ambaye serikali inafanyia wananchi wa Narok. Na nafikiri tutakubaliana sisi wote kwamba the long rainy season ni mambo ya nature. In as much as tungependa kutengeza barabara Mau ama Mara, most likely haitawezekana saa hii. Hata kama wewe ni mpinzani, kama uoni, mtu akitaka kiti lazima aseme kitu nyeupe ni nyeusi. Because I believe oversight is a two-way traffic. You cannot oversight a glass yenye imeharibiwa. You cannot poke hole on a glass that have been blown away by rain and heavy wind, but you cannot tell a complete dispensary near to your home. I think those are two different things. You must be able to oversight everything, bad or good. I think that is what is called ni two-way traffic. Like where I come from, I know of a complete dispensary at Ndonyo Narasha. I know a complete dispensary at Nkineji. I know a complete dispensary at Irban, a place called Irban. I know a complete and a used inatumika borehole at Tepeswa near my home. I know a complete borehole at Mara Hill done by the government of Patrick, and many more on course.
So I think in as much as we critique where we may not be going the right way, we also be able to tell. It's good we also be honest and tell the people what has been done and achieved. Kama ile barabara inatoka Sekenani kwenda Talek, I think it's one of the high, ile daraja, sababu mimi nafanya karibu huko Simba, it's one of the most constructed bridges by this government. Ni kubwa sana hilo, na hata wazungu walishindwa kuweka mto Talek daraja. Heavy rains, they are affecting everywhere. Governor hakuna vile angesimamisha mvua. In other parts, we are even lucky. Kuna mahali maji imebomoa malami. Lami, lami, lami. So I think it's quite unfair maji ikiharibu barabara yetu huko, tulalamikie governor. We should only give some time. Mvua iki nini, iko plan ya kuanzisha maintenance ya mabarabara mpaka watu saa ingine wanashindwa, ai, hii si kawaida. But we know saa ingine tu tunajaribu, una oversight na unaenda extreme. Unaweza kuwa unataka kiti ya governor, but at least not for now. Panga, panga, panga. Sio tu kelele ya kukataza watu wafanye kazi. So kwa haya machache, we want to remind everyone in this county that the government is inclusive, is actually taking care of everybody everywhere in this county. We only asking for some patience. You know, one and barely 2 months kwa office sio kitu ya kulalamikia.
Serikali ya Mheshimiwa Ntutu wanafanya katika maeneo yale ya Narok Sura na Narok South kwa jumla. Kati ya zile miradi ambazo tumeona kwa muda wa mwaka na miezi 4 hadi sasa, katika wodi yetu ile Majimoto Narosura, tumepata hospitali tatu, moja kutoka Ladoru, Olkiriene location, Ntuka dispensary na ile kutoka Elkimati, Nkutoto location. Kati ya hizo, kwa serikali ya mwaka 10 iliyopita, kile tumebaki kuona ni madarasa moja moja katika shule tofauti katika area hilo. Tumefanikiwa pia kupata barabara ya kilomita 25 kutoka Supetai kuelekea Masandari ambayo ilimalizika na kazi, na wananchi wakaanza kutumia. Juzi nilishangaa kuona kiongozi wetu wa Seneti, Mheshimiwa Ledama, kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa, hii ni mwaka wake wa 7 sasa, na hajawahi onekana katika mchango ya mtu mgonjwa, mtoto wa shule ama sherehe yoyote ile ambayo tunajumuika kama jamii kusherehekea pamoja na viongozi wetu. Ningependa sana bila wasiwasi yoyote kuambia kabisa shuhudi yako ya kuwa playing an oversight role is not bad, it is very good. Lakini nashukuru Mungu amepatikana mtu basi amekupa mafuta ya gari, kama ulikosa miaka hizo zingine upate kutembea katika nchi yako. Ni mzuri ndiyo kuona barabara mbaya kama barabara yetu kutoka Wasonyiro kuelekea Loita, kweli imekuwa haipitiki kwa sasa, lakini naelewa vizuri ni kwa sababu ya mvua. Umelalamikia ubovu wa barabara, lakini sijui kwa nini hujasimama katika eneo hilo la Ntuka kuangalia dispensary ya milioni 17 ambayo iko asilimia 90 kumalizika na kumpatia credit where it belongs. Ningependa sana kukuambia usichoke kufanya kazi yako, na tuko tayari kama serikali ambayo iko sasa kuhudumia wananchi na kuwafanyia kazi. Juzi mlipiga kelele ya kwamba pesa ya bursary hakuna katika kaunti. Kesi yenye iliwekwa kotini na kikundi ya watu walemavu. Baada ya hiyo kesi kuisha, mimi ni ushuhuda kwamba nimeshuhudia watoto zaidi wa 40 ambayo tulipropose wapewe scholarship na county government wameanza shule bila kuwa na deni lolote. Na kwa sasa sijaona seneta akitoa hongera kwa county government kwa kazi mzuri basi ambayo imefanyika. Ile pesa mlisema hakuna, tunanunua wakati ya kusanya ushuru. Naona baada ya kesi kuondolewa, the following day tulifanya launch na wazazi wamepata ujumbe ya pesa ya watoto yao kufika mahali panapotarajiwa. Sasa bila kupoteza wakati mingi, nataka kusema kwa gavana wetu His Excellency Patrick Ole Ntutu, kelele za chura hazikatazi ng'ombe kunywa maji.
Today we are here to actually talk about the track records of our county since last year. You've seen that our county have really improved tremendously despite challenges from the exchequer releasing money for projects. You see, our country have been going through a lot of issues with monies for projects, development fund, but our county have really tried much to try and cover that. We don't know what magic is our governor actually applying, but we have seen he have really done a lot this year in a span of less than 14 months. You can really feel that devolution is really real here in Narok. And that's why we are saying that it is very important so that even naysayers, those who does not believe in devolution, those people who are being used by enemies of devolution, they know that something is going on in our county. Another thing is that we all know about oversight. Oversight is a role that is enshrined in our constitution, and the role is being carried out by several arms, including arms within the county government and also arms at the national government, like the National Assembly, the Senate, the County Assembly has the role to oversight the county, and also the people themselves have the role to oversight the counties. But this role is being abused. You see, you just need to see yourself. People who are abusing the role of oversight, they come in the name of oversighting, but in real sense, they are disrupting real development. That's why we are here to say, no, we need to give our counties time to deliver. It's barely a year, and we must accept as Kenyans that we've gone through a lot of challenges. And if you see a county like Narok being able to manage and even do two or three projects per ward, you see it's a very great milestone for us. And we do not want anybody to hinder that. We really want to give this county a chance To prove to us that really they can work. And we have seen they are really proving that they can work with a small amount they have, owing the fact that there is a huge wage bill for our counties, even for the national government, but they are still managing with a small own source revenue. You see, they are really managing. So that's why we are saying we really need to stop that. Both the county assembly should take responsibility of their actions. The Senate should also take responsibility of their actions. There are so many things that the Senate should be doing right now. You see our national government, things are, you know, and we cannot solely give that burden to the president. All these arms of government have special roles that they perform, but not just to come here and, you know, disrupt peace and all these things. So that's why we are saying, as the people of Narok, we are watching, we are looking into your eyes, and we are saying that stop disrupting the county. There are years that we were complaining that the counties were not working, and none was even speaking from those who purport to stand for oversight. You see, and now that counties are working, you know, you just need to bear with the people, because now you are disturbed. Like myself, I am from an area that for over 15 years, the only development you have seen is small CDF development. Yeah? And now we can really feel. This year, we've seen a hospital built for over 30 million. That's something that we can't even really try to imagine from our place. It is very remote. So if we see somebody coming out and saying, "Oh, these things are not working," you see, it's the role of the Senate to actually even summon contractors. If contractors do a shoddy work, you see, both the county government and the Senate and the county assembly should work in correlation to see how these contractors should take responsibility of their actions, but not blaming one arm blaming the other.